Wazinzi, wachawi na waabuduo sanamu, hao hawatafanya nini? Hawataandikwa katika kitabu hicho, na badala yake watatupwa katika ziwa la moto. Haleluya! Sasa unakuta mtu anakunywa pombe mpaka sura inabadilika, unashindwa kuelewa ni kijana wa kike au wa kiume, yaani haeleweki hata sura yake. Lakini kwa sababu gani? Ni kwa sababu unakunywa pombe. Wanasema walevi wote mbingu sio ya kwao, ni katika ziwa liwakalo moto. Na mimi kazi yangu hapa napiga kelele, maana Biblia inasema piga kelele usiache, waambie watu habari za uovu wao. Kwa hiyo ni lazima ubadilike. Kama unatamani kuandikwa katika kitabu cha uzima, ni lazima ubadilike, ni lazima ushinde, ushinde ulevi, ushinde uzinzi, ushinde uongo, ushinde uchawi, usimame sawa sawa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa kwa Yesu raha sana. Yaani tungeweza kafikiri aka kijana nikaa wapi? Mimi sio kijana, ni mzee. Ni kwa sababu tu nina Yesu. Miaka 50 kasoro kidogo, lakini ninadunda na maisha yanaendelea. Barikiwe sana, huyo amenielewa. Wewe unafikiri huyo anaweza kaongeza mke wa pili? Maisha yenyewe magumu haya, wanawake watatu unawezaje kuwatunza? Unawezaje? Baki na kwako huyo huyo, komaa naye. Naye ni mzuri tu, naye ni mzuri tu. Amepungukiwa tu na mahanjumati madogo madogo. Ukimwongezea pale anang'aa, anapendeza na maisha yanaenda. Haleluya. Jitahidi jina lako liandikwe katika kitabu cha uzima, maana usipofanya hivyo, Mungu anasema mwisho wako ni Jehanamu, ni katika ziwa liwakalo moto. Haleluya. Siwezi kuzungumza habari ya baba huyu amelala amemaliza. Mimi nazungumza na wewe unayenisikia, na mimi niko nafyeka njia. Mhubiri wangu anza kujiandaa. Nilikuwa nawaweka tu hapa kwa sababu najua wengine sauti za wamama huwa zinawapa shida. Hiyo ni sauti ya baba ilikuwa inapita. Naomba nimlete sasa mhubiri ambaye atasimama kwa dakika chache. Lakini mimi nilikuwa nakuandaa tu kwamba jiweke tayari, maana dunia hii itakunjwa. Dunia hii itatoeshwa. Wajanja tuko kwa nani? Kwa Yesu. Na shetani ni mjanja. Siku hizi natupomba ametuboreshea, anatuita tumtumishi. Sasa walevi wananichukia kweli. Mbona amekomaa hapo hapo? Yaani natupombe nazo tumeboreshwa eti tumtumishi. Sasa wewe jidanganye upiga huko kamtumishi. Tutakuokota mtaloni, sura imebadilika. Simama sawa sawa. Eti tubosi. Eh? Si tunatuona? Eh? Tunatuona tumebadilishwa majina mazuri mazuri, tunalembeshwa lembeshwa. Eti tu wine, si tu wine, si tu nini. Hizo zote ni mbwembwe. Maandiko yanasema walevi hawataingia mbinguni. Mimi nakwambia leo, acha. Halafu pombe ina faida gani? Sema muda hautoshi. Ningekupa madhara ya pombe. Lakini acha nikomee pale. Jembe langu simama, muda nimekula sana. Jamani, mhubiri ni huyu hapa. Huyu ndo mzee wa kanisa kiongozi.